Akizindua mfumo wa taifa wa usajili na utambuzi wa watu na utoaji wa vitambulisho vya taifa, Rais Kikwete amesema serikali haitakuwa na msalie mtume na yeyote atakayebainika kwenda kinyume na taratibu za utoaji wa vitambulisho hivyo na kuitaka NIDA iongeze kasi ili zoezi hilo likamilike kwa wakati kabla ya mwaka 2015, kwani wananchi watatumia vitambulisho hivyo kupigia kura.
Katika dunia leo, serikali huwajua watu wake. Kuwajua watu wake sio jambo la hiari tena, ni jambo ambalo serikali zote duniani hufanya. Iko hivyo katika nchi zilizoendelea na iko hivyo katika nchi zinazoendelea. Zoezi hili ni ghali, ni ghali kwetu na hata kwa hayo mataifa tajiri, lakini kwa sababu ya umuhimu wake zoezi hili huendeshwa na serikali huamua kubeba mzigo wa kufanya hivyo. Watu wote wakitambuliwa nchini, sio tu serikali na taasisi zake zitanufaika, lakini hata shughuli za kiuchumi na kijamii zinazoendeshwa na watu na sekta binafsi nazo pia zinarahisishwa. Kwa hiyo kila mmoja anahitaji vitambulisho vya taifa. Mtu anaweza kuja kukukopa, lakini ukijua namba ya kitambulisho chake rahisi hata kumpata. Maana mtu anaweza kuja kukukopa akasema jina la uongo, lakini sasa hawezi kuongopa, ambaye nipe kitambulisho chako bwana. Nakupa kitambulisho, unanukuu jina lake na namba yake, siku akikukwepa tu una urahisi hata kumpata. Kwa hiyo inarahisisha mambo mengi katika jamii, kwa hiyo ni kitu muhimu.
Mkurugenzi wa NIDA Bwana Dickson Mwaimu akitoa taarifa ya utekelezaji wa zoezi hilo kwa rais amebainisha changamoto kadhaa ambazo zinaikabili mamlaka hiyo, ikiwemo ya uhakiki wa utaifa wa raia, ambapo baadhi ya waombaji ambao sio raia wanajaribu kupenyeza kuomba vitambulisho vya uraia na kudai kuwa kufuatia hali hiyo wameweka mikakati kabambe kuhakikisha tatizo hilo linadhibitiwa.
Upungufu wa vifaa vya rasilimali. Awali mradi ulikuwa utekelezwa kwa kipindi cha miaka 3 na hivyo katika eneo la usajili na utambuzi wa watu. Kutokana na hitaji la Tume ya Uchaguzi kwamba ifikapo 2015 uchaguzi mkuu utaendeshwa na kufanya vitambulisho vya taifa kutumika kama swala la utambuzi, hivyo tumeamua kushirikiana na tume katika eneo la usajili. Maana yake ni nini? Kwamba sasa zoezi tutalitengeza kwa muda mfupi zaidi ili tuweze kutimiza mahitaji ya tume.
Kabla ya kumkaribisha Rais Kikwete, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi amesema mradi huo unakabiliwa na tatizo kubwa la upatikanaji wa fedha za kuendesha mradi, hasa kutokana na utekelezaji wake kuwa sambamba na zoezi la Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuainisha daftari la kudumu la wapiga kura, na kwamba awali vilikuwa vianze kutolewa mwaka 2011 lakini ikashindikana kutokana na changamoto mbalimbali.
Ili kuhakikisha tunakuwa na mfumo mzuri wa uendeshaji wa mamlaka na kulingana na mazingira tulionayo hivi sasa, hususan kiteknolojia, kiuchumi na kijamii, wizara imeanza kupitia na kuangalia uwezekano wa kufanyia marekebisho sheria namba 11 ya mwaka 86 ambayo hivi sasa tuko hatua za mwisho za kuiwakilisha kwenye baraza la mawaziri.
Mimi na wananchi walio wengi tumefurahia sana kwa sababu mchakato wa kuanzishwa kwa vitambulisho vya taifa umechukua muda mrefu sana. Sasa Waswahili wanasema kawia ufike, na sasa tumefika. Kwa hiyo nampongeza Rais Kikwete, naipongeza serikali kwa kutimiza moja ya ahadi za Chama cha Mapinduzi.
Mchakato wa mradi huo ulianza tangu mwaka 2008 ambapo umechukua takriban miaka 5 kukamilika, ambapo uzinduzi huo umehudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo marais wastaafu wa awamu ya pili na ya tatu, mabalozi mbalimbali wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini, na umefanyika sanjari na utoaji wa vitambulisho hivyo kwa baadhi ya watu na makundi mbalimbali. Kutoka katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam ambako uzinduzi wa vitambulisho vya taifa umefanyika, mimi ni Ufosaro wa ITV.